Tunazidi kushukuru kwa sababu ya upendo wako ambao siku hadi siku unatukusanya pamoja ili utuonyeshe njia. Na neno lako linasema njia ile imesonga iendayo uzimani, na waionao ni wachache. Na unatuambia tujitahidi kuingia katika mlango mwembamba ambao kwa huo tunaweza kuingia katika njia ile nyembamba iliyosonga. Msaidie basi kila mmoja wetu tena kwa neno lako kupata kujua ni jinsi gani tunavyoweza kuingia katika njia ile nyembamba na hatimaye kuona uzima wa milele. Roho Mtakatifu, yatwae basi yaliyo ya Kristo tena leo na kutupasha habari katika jina la Yesu. Amen. Asante sana. Leo tena tunaendelea kujifunza somo letu la utakaso ambalo tumekuwa tukijifunza sasa kwa wiki kadhaa. Na leo tutakuwa tukijifunza sehemu ya 15 na 16 ya somo hili. Kwa muda sasa tumekuwa tukirudia tena na tena kwamba utakaso ni tofauti na kuokoka. Baada ya kuokolewa ndipo tunapokuwa tunaitiwa ukamilifu. Mtu baada ya kuokolewa anakuwa hajawa mkamilifu. Anakuwa sasa hanywi pombe tena, ni kweli, havuti sigara wala hafanyi uasherati, hawezi kula madawa ya kulevya, hawezi tena kutoa mimba wala kuua, hawezi kuiba. Lakini pamoja na yote hayo, kwamba hawezi kucheza dance tena na kadhalika, bado anakuwa hajawa mkamilifu. Wito wa Mungu kwa mtu aliyeokolewa sasa ni uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Ibrahimu, wengi wetu tunamfahamu katika Biblia. Ibrahimu alizaliwa katika familia ya waabudu miungu. Baba yake aliitwa Tera, aliyekuwa mwabudu miungu maarufu. Na hivyo Ibrahimu tangu katika utoto wake mpaka alipokuwa na umri upatao miaka 75, yeye naye alikuwa mwabudu miungu. Tunaona juu ya familia ya Ibrahimu katika Yoshua sura ya 24 mstari wa pili. Yoshua sura ya 24 mstari wa pili. Yoshua sura ya 24 mstari wa pili. Yoshua sura ya 24 mstari wa pili tunasoma. Yoshua Akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Angalia neno hilo, Tera baba yake Ibrahimu, wakaitumikia miungu mingine. Kwa hiyo Ibrahimu tangu utoto wake alikulia katika familia hii ya Tera, na hivyo kuwa mwabudu miungu. Lakini hatimaye kama tulivyogusia, alipokuwa na umri wa miaka 75 ndipo Mungu alimwambia, toka katika nchi ya baba yako na jamaa yako na nchi yako, uende pale nitakapokuelekeza. Mwanzo sasa sura ile ya 12. Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza, alafu tunasoma mstari wa 4. Mwanzo 12 mstari wa kwanza, alafu mstari wa 4 tunasoma. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Anamwambia Ibrahimu sasa, toka katika ibada za miungu, toka katika ibada za baba yako Tera na jamaa zako wote, waache. Huo ni wito wa kuokoka. Acha dhambi uokoke. Leo kwa namna ile ile Yesu anavyotuita, nifuate, acha iache dunia nifuate, ndivyo alivyomwita Ibrahimu hapa. Mstari wa 4, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Unaweza kuona Ibrahimu kwa maana hiyo sasa aliitwa katika wokovu, aliokoka tungesema kwa lugha ya leo, akiwa na miaka 75. Alipoitwa aliitika, akakubali kuacha ibada za miungu za familia yake na akatoka katika dini ya baba yake, akatoka katika dini ya jamaa zake. Kwa namna ile ile sisi nasi tulivyoitwa tukaokolewa, tukatoka katika dini za baba zetu, tukatoka katika imani za baba zetu, na tukasikia sauti ya Yesu, tukaamua kumfuata. Lakini Biblia sasa inaelezea maisha ya Ibrahimu baada ya kuitwa hayakuwa katika ukamilifu. Alipokuwa sasa na umri wa miaka 99, ndipo Mungu alipomtokea tena na kumwambia, enenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Sasa ni Mwanzo sura ya 17.
mstari wa kwanza. Mwanzo sura 17 mstari wa kwanza. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, yani 99 kwa Kiswahili tunachoweza kukielewa leo. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe nini? Mkamilifu. Ndiyo, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Miaka 75 aliitwa, akatoka katika ibada ya miungu, akaokoka, lakini bado alikuwa hajawa mkamilifu. Tungeweza kusema kwa lugha ya leo, kwa miaka ipatayo 24 alidumu katika wokovu. Alikuwa hafanyi ibada za miungu tena. Biblia inasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, akatoka akaenda asijue aendako. Kwa imani aliishi, kwa imani aliishi, na hata anaitwa baba wa imani. Lakini kwa miaka 24 ingawa aliishi katika imani, lakini alikuwa hajawa mkamilifu. Kwa lugha ya leo tungesema alikuwa ameokoka kwa miaka 24. Alikuwa na wokovu kwa miaka 24, lakini alikuwa hajatakaswa. Alikuwa hajawa mkamilifu. Na vivyo hivyo Yesu Kristo aliwaita wanafunzi wake mmoja baada ya mwingine, akamwambia nifuate, na wakamfuata. Maana yake wakaokoka. Yohana tunaona akiwaita mmoja baada ya mwingine. Yohana sasa sura ile ya kwanza mstari wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 35 mpaka mstari ule wa 51 tunapata picha yote. Tutaona tunaweza kusoma mistari kadhaa, muda utatosha kusoma mistari yote. Yohana 1:35 mpaka 51. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Hapo mwanzo katika mstari wa 29 alisema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ndivyo alivyo Yesu, ni Mwokozi. Akamtazama Yesu, ni 36 sasa kuendelea. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Wanafunzi wawili wamemsikia Yesu anazungumza juu ya dhambi kuondolewa, kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi, wakaamua kumfuata Yesu. Mstari wa 40 kuendelea. Andrea ndugu ya Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Wale wawili wamemfuata Yesu. Alafu Andrea naye akaenda kumwambia ndugu yake, tunapookolewa Tuwaambie ndugu zetu waje katika imani yetu pia. Andrea akaenda kumfuata ndugu yake Simoni, akamwambia tumemwona Masihi. Akampeleka kwa Yesu. Tuwalete ndugu zetu kwa Yesu. Naye Yesu akamtazama akasema, wewe Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro, ujiwe. Hapa tayari wamekwisha kuwa watatu. Mstari 43 kuendelea. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Huyo ni wanne tena. Yeye naye akaokoka. Mstari sasa wa 45 kuendelea. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Watu hawa walikutana Yesu. Walipokuwa wameokolewa, hawakungoja kupita katika shule ya uinjilisti, hawakungoja kuitwa watendakazi, lakini mara mtu akiwa ameokolewa, kama kweli ameokolewa, kama kweli ana wokovu ndani yake, anakuwa amegundua kitu kizuri sana, anakuwa na shauku kubwa sana ya kukishiriki na wengine, kukishiriki na ndugu zake. Utaona upesi wawili katika wale waliomfuata Yesu, Andrea anakwenda kumfuata ndugu yake moja kwa moja, twende. Utaona Filipo anakutana na Yesu mara moja, anakwenda kumfuata sasa Nathanieli. Nathanieli, twende. Oh, laweza neno jema kutoka Nazareti? Anamwambia njoo uone, twende. Twende ukaone. Nimegundua mahali ambapo naweza kujifunza kweli neno la Mungu kwa undani. Sijawahi kujifunza neno namna hii nikapata kuelewa pale mwanzo. Wewe, inawezekana kweli katika dini za juzi juzi tukapata neno la namna hiyo, tofauti na dini tulizozaliwa, dini namba moja, njoo uone. Ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Tangu uokoke umemleta nani hapa? Kila siku nakuja kichwa kichwa tu. Lazima ujiulize, kweli umeokoka? Unamfuata Yesu kama hawa? Maisha yako yakibadilika kweli, kama wokovu umekubadilisha ndani yako, hutatulia. Kila mwenye mwana anao huo ushuhuda. Kila ambaye ana Kristo ndani yake anao huo ushuhuda, nasema. Na hatatulia wakati wote, anakuwa na shauku ya kushiriki ushuhuda huo na ndugu zake na jamaa zake aliyokuwa na sali nao katika upagani. Nathanieli sasa amepatikana. Mstari wa 47 kuendelea. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake. Alikuwa Mwisraeli kweli kweli, mtu wa dini, mtu aliyejaa dini, Farisayo, kwa kufata tabia za Mafarisayo. Lakini ukisoma mistari inayofuata, hatimaye yeye naye Nathanieli akaja kwa Yesu. Alimwita mmoja baada ya mwingine, namna hiyo wakawa wameokolewa. Hatimaye akawa na wanafunzi wengi ambao wanamfuata akiwafundisha. Wameokoka tayari, wanamfuata Yesu, lakini hawajawa wakamilifu kwa namna ile ile Ibrahim. Yesu akamwambia sasa katika Mathayo 5, Mathayo 5, Mathayo sura ile ya 5, Mathayo sura ile ya 5.
Utaona katika mstari wa kwanza mpaka wa pili. Na alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Sio watu ambao hawajaokoka. Hawa ni wanafunzi wa nani? Sema kama Mkristo. Hawa ni wanafunzi wa nani? Na alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha. Amekutana na wanafunzi wa Yesu, lakini anawafundisha. Anawafundisha namna gani? Mstari wa 48. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu. Wito ule ule aliyomwambia Ibrahimu. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Unaweza kuona wameokolewa, lakini wao nao hawajawa wakamilifu. Na kwa namna ile ile alivyomwambia Ibrahim baada ya miaka 24, hapa ilikuwa miaka 24 tangu wamfuate Yesu, lakini tayari siku nyingi zilikuwa zimekwisha pita. Anawaambia mnatakiwa kuwa wakamilifu. Vivyo hivyo sisi nasi tunaweza tukawa tuliitwa na Yesu miaka mingi, tumeokolewa, lakini lazima tujue kwamba Mungu anapotufundisha somo la utakaso ni sauti ile ile iliyokuja kwa Ibrahimu ikimwambia anatakiwa kuwa mkamilifu. Ni sauti ile ile iliyowajia wanafunzi wa Yesu akiwafundisha na kuambia wanatakiwa kuwa wakamilifu kama Baba wa mbinguni alivyo mkamilifu. Sasa tukijihesabia haki tukafikiri kuokoka ndio tayari kuwa wakamilifu, hatuwezi kumwona Mungu kabisa. Itatushangaza sana kwamba tumebaki. Ndio maana Yesu alionya akasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa mbinguni. Wengi siku ile wataniambia ulifundisha katika njia zetu, atasema sikuwajua ninyi kamwe, ninyi mtendao maovu. Sikuwajua ninyi kamwe, ninyi mtokako. Wale watakaoingia mbinguni ni wale tu walio wakamilifu. Kinyonge hakitaingia katika mji ule, maandiko yanasema. Waebrania 12:14, pasipo huo utakatifu hakuna mtu, maana yake hakuna mtu hata mmoja atakayemwona Mungu. Viwango vya Mungu havishuki kamwe. Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani mwake. Wale watakaoingia ni wale tu walio wakamilifu. Kwa hiyo kuokoka ni hatua ya kwanza tumejifunza. Na baada ya kuokolewa tumeitwa kuwa wakamilifu katika mwenendo wetu wote. Kwa sababu hiyo, kama bado unakunywa pombe, hauhitaji utakaso. Kama bado unavuta sigara, hauhitaji utakaso, unahitaji kuokoka. Kama bado unaiba, bado ni mcheza dansi, unahitaji kuokoka, sio utakaso. Lazima utofautishe. Utakaso unakuja kwa wanafunzi wa Yesu, wameokolewa, haya yote wameacha, lakini bado hawajawa wakamilifu. Ndio maana kwa muda sasa tumekuwa tukijifunza ukamilifu huu ni nini.
Na tukajifunza kwamba ukamilifu huu unaletwa kwa kutahiriwa moyo, kwa lugha nyingine kutakaswa. Tohara ya Kristo isiyofanyika kwa mikono, tumejifunza habari zake. Ukamilifu unaletwa kwetu kwa utakaswa, kwa kutakaswa, kwa utakaso. Tuliona majina mengi mbalimbali ambayo yamekuwa yakitumika katika kuzungumzia juu ya utakaso. Moja katika hayo ni kufanywa kuwa timilifu, ni kufanywa kuwa mkamilifu. Moyo wa jiwe unaondolewa na moyo wa nyama unachukua mahali pake kwa operation hiyo ya kuondoa mzizi wa dhambi, mzizi wa dhambi, asili ya Adamu ya dhambi ambayo inakuwa imesulubishwa wakati wa kuokolewa kwetu, sasa inaharibiwa kabisa wakati wa kutakaswa, na ndipo ukamilifu unapoingia ndani mwetu. Sasa ingawa tumejifunza somo hili sasa kwa wiki kadhaa, jambo ambalo nimeligundua, wengi bado katikati yenu hawajatakaswa kabisa. Ndio maana hata wakiambiwa kuomba wanafikiri wana kitu wakati hawana kitu. Shetani ni mwongo sana, na kama hupati ufunuo huu leo, tutamaliza somo hili, utabaki hivyo hivyo ulivyo. Kama kupata ufunuo katika wiki zilizotangulia, nimekuombea sana leo kwamba leo upate ufunuo, au sio tutamaliza somo hili utabaki kama ulivyo. Na nakwambia ukibaki kama ulivyo, wewe ni msindikizaji. Mahali kwako ni jehanamu ya moto, wala sikupaki mafuta kwa mgongo wa chupa. Unakwenda kukaa na shetani milele na milele, pamoja na kuitwa mshirika wa Full Gospel. Ni wakamilifu tu ambao watamwona Mungu. Wiki hii nimezungumza na watu wanne katikati yenu, na ni rahisi kumfahamu mtu akiwa ametakaswa ukizungumza naye, ukiyaona matendo yake. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Na watu hao wanne wote niliozungumza nao, wengine ni viongozi, hakuna hata mmoja niliona ametakaswa, wote hawajatakaswa. Na wengine wako hapa kanisani kwa miaka 10 na kitu sasa. Ibrahimu alikuwa kama ni kanisani, alikuwa kanisani kwa miaka 24, lakini alikuwa hajatakaswa, alikuwa hajawa mkamilifu. Na wale watu ambao wamekaa kanisani muda mrefu zaidi, hao ndio wana hatari zaidi ya kwenda motoni kuliko wale wajuzi. Yesu alisema wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Alisema makahaba wanawatangulia, makahaba na watoza ushuru wanawatangulia watu wa namna hii kuingia mbinguni, kwa sababu wale wa zamani wanajihesabia miaka, wanajihesabia somo hili nilishajifunza, kumbe ni kichwa chake tukilijifunza, lakini moyo wake haukuweza kubadilika. Kuna tofauti kati ya kufundishwa somo na kubadilishwa na somo hilo. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Unaweza kujifunza udereva lakini usio unajua kuendesha gari. Unaweza kujifunza kupika ugali lakini ukawa hujajua kupika ugali. Sio habari ya kujifunza ndio kwamba tayari umefuzu. Swala sio kwamba umejifunza, swala ni je, wewe ni mkamilifu? Wewe umetakaswa?
Na shetani siku zote, wakati wote, hachoki. Na hii ndio kazi yake ya msingi. Badala ya dhahabu, anaondoa kile kitu kizuri kwetu na kukiiba, hataki tuwe nacho, halafu anatuachia kitu kinachofanana fanana. Ukiangalia shaba iliyosuguliwa na kung'aa kwake, unaweza kufikiri ni dhahabu, lakini shaba sio dhahabu, ni kitu kingine kabisa. Ndivyo alivyo shetani. Wengine wanafikiri wana utakaso ambao ndio dhahabu yenyewe iliyosafishwa kwa moto. Yesu alisema, nunueni kwangu dhahabu, ninyi ambao mnafikiri ni matajiri lakini ni maskini. Ufunuo Yohana sura ya 3 tuliona hapo na tunarudia tena leo. Ufunuo Yohana sura ya 3, Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari sasa wa 15 mpaka mstari wa 19. Ufunuo 3:15 mpaka 19 tunasoma: nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Ndio watu wa namna hii ambao watu wakiambiwa waombe utakaso wanapiga tu miayo, wanakaa tu katika viti vyao, haoni hata maana kuomba, wanafikiri wametakaswa, kumbe wamedanganywa na Ibilisi. Ni watu wanaokwenda jehanamu ya moto pamoja na kuvaa vilemba. Ni watu wanaokwenda jehanamu ya moto pamoja na kwamba hawana mikufu wala bangili. Ni watu wanaokwenda jehanamu ya moto pamoja na kwamba wanalipa zaka na kutoa changizo, pamoja na kuitwa washirika wa Full Gospel. Hakuna Full Gospel ndani ya mioyo yao, ni kibao tu cha kanisa kiko juu ya vifua vyao. Hatuendi mbinguni kwa kuitwa washirika wa Full Gospel, ni kwa kuwa wakamilifu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, na hujui kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Umekuwa unajiona una nguo, leo upate ufunuo kuwa uchi. Au sio, ndugu yangu? Kuja kwako kote hapa ni mbio za sakafuni zitakazoishia ukingoni. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu. Angalia neno hilo. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri. Dhahabu iliyosafishwa kwa moto ndiyo utakaso, ndiyo ukamilifu ambao utatupa utajiri ambao unatajwa sehemu nyingine katika maandiko ni utajiri usiopimika. Kuingia mbinguni ni kuwa tajiri kwa namna ambayo haina mfano wake. Tiketi ya kuingia mbinguni, mtu hata kama ni bilionea kiasi gani duniani, fedha zake hazina uwezo wa kununua tiketi ya kuingia mbinguni. Hata kama mtu angekuwa tajiri kiasi gani, ana madege maelfu elfu, ana majumba mamilioni, utajiri wake ule hauwezi kumpa tiketi ya kuingia mbinguni. Utajiri usiopimika ndiyo maana ni ukamilifu.
Ni kwa ukamilifu tu ndio tunapata tiketi ya kuingia mbinguni, na ukamilifu huo ndio huu. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Huwezi kutubu mpaka ujione utupu wako, lakini pale ambapo unajiona una kitu utatubu nini? Kwa hiyo unakaa unasema ili somo ni la watu wengine, au unachukua notes tu hivi ili wafundishe watu wengine. Utakuwa kibao ambacho unaongoza wakati wote kimeandikwa Dodoma na kuwekwa mshale kwamba Dodoma ni kule, lakini chenyewe hakiendi. Utaongoza wengine kwenda Dodoma wakati wewe mwenyewe huendi Dodoma. Kwa hiyo shetani hataki tuwe na dhahabu hii, anaiba kwetu ili tubaki na shaba, halafu turidhike na shaba. Mwenye akili, mwenye hekima leo atakataa kuridhika na shaba. Sasa twende pamoja katika Wafalme wa Kwanza sura ya 14. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 14 mstari wa 25 mpaka mstari wa 27. Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 25 mpaka mstari wa 27. Hapa tunasoma: Ikawa mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboamu, akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu, akazichukua hazina za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akazichukua zote. Akazichukua pia ngao zote za dhahabu. Angalia maneno hayo kwa makini. Akazichukua pia ngao zote za dhahabu alizozifanya Suleiman. Shishaki ni ajenti wa Ibilisi. Amekuja katika nyumba ya Bwana. Wewe ni nyumba ya Bwana, sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Amekuja katika nyumba ya Bwana, amekuja katika hekalu la Mungu, akachukua ngao zote za dhahabu. Baada ya ngao za dhahabu kuondolewa, ikawaje kwa mfalme Rehoboamu aliyebaki hana kitu? Mfalme Rehoboamu akafanya ngao za shaba mahali pake, akawakabidhi wakuu wa walinzi waliongoja mlangoni pa nyumba ya mfalme. Ngao za dhahabu zimeondolewa na shetani. Rehoboamu anafanya ngao za shaba mahali pake, halafu anahakikisha zinalindwa sana. Jaribu kuwaza, shetani amechukua dhahabu, alafu jamaa huyu anajitengenezea shaba, halafu anaridhika na shaba, tena anailinda sana, wala hana shauku tena kutafuta dhahabu. Ndivyo walivyo watu wengi. Kile kilicho dhahabu shetani Hataki tuwe nacho. Na kama atatujanjia tukajitengenezea shaba, halafu tukaona tayari tumefika, hakuna chochote ndani yetu ambacho kinatugusa, tayari moja kwa moja tutakuwa tumedanganyika na tutaendelea kuja hapa, tutakuwa sugu tu kwa mafundisho mengi yaliyojaa kichwani, lakini hatuna ukamilifu wote katika maisha yetu. Siku ya siku utashangaa nikoje hapa motoni. Ndio maana Yesu anasema itakuwa ni kilio na kusaga meno. Kilio na kusaga meno kimsingi hakitakuwa kwa mataifa. Mataifa wao watajua mimi nimekuwa mlevi, nimekuwa napinga wokovu, nimekuwa mwasherati, hata nikisikia ulokole na tukana. Na waliniambia nitakuwa motoni kama siokoki. Kumbe kweli amenipata. Atakayelia na kusaga meno ni yule mtu kama wewe ambaye Yesu anasema utasema uliketi katika njia za Bwana na akawa anakufundisha. Kama hivi umetoka nyumbani kule, utashangaa na kuja na mei kanisani wakati wote, nikoje hapa motoni? Na kuitwa mchungaji, na kuitwa kiongozi wa zone, na kuitwa kiongozi wa section, na kuitwa kiongozi wa kanisa nyumbani, nikoje hapa motoni? Itakushangaza. Ndipo utalia na kusaga meno. Na mbaya zaidi, there is no second chance. Hakuna nafasi ya pili tena. Ndio maana ukidanganyika ukabaki na shaba na ukaridhika nayo, na unamsikia Mungu anazidi kukueleza hujatakaswa, Roho Mtakatifu anazidi kuzungumza na wewe hujatakaswa, lakini bado unajihesabia haki kwa shaba ulionayo. Siku ya siku itakuwa ni kilio na kusaga meno. Uongozi wako wa section hautakupeleka mbinguni. Hatuende mbinguni kwa uongozi wa zone wala wa section. Hatuingii mbinguni kwa uchungaji. Mtume Yuda Iskariote leo yuko jehanamu ya moto. Hatuingii mbinguni kwa miaka mingi tangu niliokoka, sijui mwaka 50. Miaka 50 sasa tangu niokoke, miaka hiyo haiwezi kutusaidia. Mungu ni mkamilifu, na wale watakaokaa pamoja naye ni wakamilifu tu kama yeye alivyo mkamilifu. Nimesema, nimezungumza na watu wanne wiki hii, na watu wawili niliozungumza nao hawa walikuwepo kwenye ibada kama hii Jumapili iliyopita, wako mstari wa mbele katika kambi ya maombi. Tukatangaziwa kwamba kutakuwa na semina kwa ajili ya wale wote walio mstari wa mbele. Mmoja kati yao wakati wa semina yeye alikuwa kule nje anazunguka zunguka na mambo yake mengi tu, anazunguka zunguka, sijui alikuwa anafanya vitu gani, mpaka semina ikaisha. Kwa hiyo semina hakuwako kwa sababu alikuwa anazunguka zunguka kule nje akifanya mambo anayojua mwenyewe. Mungu amemwita kwenye semina, yeye anazunguka zunguka nje. Nikamwambia moja kwa moja, wewe hujatakaswa. Utafuta utakaso huu ambao unasikia habari zake, utakwenda motoni moja kwa moja. Nilimwambia hivi hivi ninavyokuambia, ninavyozungumza. Mwingine Tumemaliza ibada kama hii, inaelekea wakati wa kuomba, akachomoka naye hakuwepo kwenye semina. Yuko wapi? Nikamuuliza, ulikwenda wapi? Akasema nilikwenda kwenye harusi. Nikataka kujua ni harusi ya nani hiyo ambayo ameona ina uzito kiasi hicho kwamba Mungu anamwambia awepo kwenye semina, yeye anasema anaenda kwenye harusi. Akasema harusi ya jirani. Nikamuuliza, jirani ameokoka? Akasema hapana. Akasema ni mtu tu na mke wake wamekaa pamoja tu miaka mingi, wako hapo wamezaa zaa watoto hapo, sasa wameamua kwenda kufunga ndoa. Ambia ndoa gani hiyo? Ndio harusi iliyoenda kwao. Waliniambia kwamba nisimamie mambo ya chakula. Nikamwambia kwa hiyo umekula pilau? Akauma ulimi. Nikamwambia na pilau yako unakwenda motoni, hujatakaswa. Mwanamke yule anayezungumza habari zake yuko hapa kanisani tangu mwaka 1992. Tangu 1992. Mungu anamwambia njoo kwenye semina, anaenda kwenye pilau ya mataifa. Na anazunguka, anatembea hivi, anajiona ni mkamilifu. Ameshika shaba mkononi mwake. Nunua dhahabu leo. Ninakwambia nunua dhahabu leo. Hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa na huu utakatifu. Mungu ni nuru inayowaka, ni nuru inayotisha. Hakuna kilicho kinyonge, hakuna kilicho kichafu kitakachoweza kumkaribia. Ni peke yake mtu ambaye atakuwa na dhahabu iliyosafishwa kwa moto ikamfanya yeye naye kung'aa, ndiye atakayemsogelea pale alipo. Watu hawa wanasema wametakaswa, wanaenda mbinguni. Na wakiambiwa kuomba utakaso wanajiumauma tu. Wanaona mchungaji anachelewa kuja kutufundisha mengine. Unajaza kichwa tu, unajaza kichwani tu kama historia na jiografia. Unaweza hata kuwafundisha wengine, lakini ni kibao. Nilimwambia mmoja wao kati ya wawili, wewe ni kibao. Kwa sababu naye ni mwalimu, anapenda sana kufundisha fundisha hapa. Nikamwambia wewe ni kibao. Unaongoza watu kwenda Dodoma, Dodoma uioni wewe mwenyewe. Tumejifunza kwamba mtu aliyetakaswa ametoa mwili wake kuwa dhabihu iliyo hai. Watu nyakati za Biblia walipokuwa wanatoa dhabihu, tuliona juu ya dhabihu hiyo, labda tujikumbushe kwa faida yetu na kwa wengine. Warumi sura 12 kwanza tujifunze, tukujikumbushe hapo. Warumi 12. Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Angalia maneno hayo. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Manake kama hujatoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai, kuabudu kwako ni bure. Unapoteza muda wako tu hapa, mwisho wa siku unakwenda jehanamu ya moto. Ibada yenye maana ni watu wale ambao wanamwabudu Mungu wakiwa miili yao wameitoa kama dhabihu iliyo hai. Nyakati za Biblia, watu walipokuwa wanatoa dhabihu, sadaka kuteketezwa, wanyama kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, walipomchukua ng'ombe yule au kondoo yule na kusema huyu ndio dhabihu na kwenda kumtoa, walimpeleka kwenye madhabahu. Walivyompeleka kwenye madhabahu, ile dhabihu waliokuwa naitoa waliifunga kwa kamba kwenye pembe za madhabahu, wakaifunga vizuri kwa kamba. Hakuna aliyeichukua ile dhabihu tena. Sio tu arudi nayo nyumbani, lakini hakutaka hata ichukuliwe na mwingine. Kwa sababu hakutaka ichukuliwe na mwingine, na vile vile hakuwa tayari kurudi nayo nyumbani. Aliifunga kwa kamba na kuhakikisha haitale mpaka Mungu kwa wakati wake atakaposhusha moto na kuiteketeza, maana yake na kuichukua. Dhabihu zilifungwa kwa kamba ili zibaki pale, zisitoke pale. Zaburi 118 tunajifunza juu hilo, mstari wa 27. Zaburi 118 mstari sasa wa 27. Zaburi 118 mstari wa 27. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba. Angalia maneno hayo. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiyo. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Na vile vile kama sisi tumejitoa nafsi zetu kuwa dhabihu iliyo hai takatifu, kwa namna hiyo hiyo hatuwezi kuichukua tena tuseme turudi nayo. Tunaifunga kwa kamba kwenye madhabahu na kuhakikisha dhabihu hiyo inabaki kuwa mali ya Mungu, sio yetu tena. Maana kujitoa nafsi zetu kuwa dhabihu iliyo hai, maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu akiniambia kwenda mahali popote pale, mapenzi yangu yote yamekufa. Mungu akiniita mahali popote pale, hata kama nilikuwa na kitu kingine chochote cha kufanya, mambo yangu yote yameishia pale. Si Mungu anasema ninyi si mali yenu wenyewe. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Labda kwa kukomboa wakati, twende moja kwa moja katika Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19, tunaona yanayofanana hayo.
Katika mstari wa 19 mpaka 20. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19 mpaka 20. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tulinunuliwa kwa thamani ya damu iliyomwagika pale msalabani. Si mali yetu. Gari likiwa limenunuliwa na mwenyewe akilipaki mahali fulani, linatulia pale, haliwezi kuondoka lenyewe. Akija mwenye mali na kupiga start kwamba sasa gari nipeleke mahali fulani, gari twende mahali fulani, linakwenda kule anakotaka. Haliwezi kwenda kule linakotaka lenyewe. Na vivyo hivyo, kama tumejitoa nafsi zetu kuwa dhabihu iliyo hai takatifu, mapenzi yetu yote yamekufa. Utashi kwamba nataka mimi, hayo yamekufa. Mapenzi yako yatimizwe, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Huyo mtu wa namna hiyo ametoa dhabihu yake, ameutoa mwili wake kuwa dhabihu takatifu iliyo hai. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuita wewe. Mungu hawezi kuambia kuna semina hapa, nataka kukufundisha hiki na hiki na hiki, alafu akasema mimi siji hapo, naenda kwenye harusi. Bado hujatoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai, hujatakaswa. Ndio maana yake. Utakaso unakufanya wakati wote naturally, kwa namna iliyo asili tu ndani yako. Unaposema Yesu ni Bwana, kweli ni Bwana. Nendeni mkamwambie mtu yule ambaye ana punda, ambaye hajapandwa na mtu bado, kama leo tungeita gari jipya ambalo halijaendeshwa na mtu, amfungue mwanapunda alafu mniletee. Akiwauliza, akituuliza, wakasema wanafunzi, akituuliza sasa tutasemaje? Mwambieni Bwana ana haja naye. Full stop. Mtu yule kweli Yesu alikuwa Bwana kwake. Walivyokwenda wakamfungua mwanapunda, bila shaka aliwauliza, vipi, tunampeleka kwa Yesu? Ametuambia ukituuliza tukwambie Bwana ana haja naye. Hakuwa na maneno, moja kwa moja, moja kwa moja walimleta yule punda, Yesu akampanda. Na vivyo hivyo kama Yesu Kristo ni Bwana, akikwambia nina haja na nyumba yako kufanya kanisa la nyumbani, ndio afande. Bwana ana haja naye. Umeutoa mwili wako, sio mwili tu, na vyote ulivyo navyo kuwa dhabihu takatifu iliyo hai yenye kumpendeza Bwana.
Na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Vyote, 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 gari, baskeli, nyumba, radio, TV, takataka, vyote ni mali ya Bwana. Huyo ndio ametoa mwili wake kuwa dhabihu takatifu iliyo hai, na hiyo ndio ibada yenye kumpendeza